Wakizungumza na ZBC, mameneja hoteli wamesema hali hiyo imewaathiri kwa kiasi kikubwa kiuchumi pamoja na wafanyakazi wao na wafanyabiashara wanaopeleka bidhaa zao katika hoteli hizo. Wamesema kutokana na kufungwa hoteli hizo, wameamua kuchukua hatua za kuzifanyia matengenezo, huku wakiwataka wafanyakazi wao kuwa wastahimilivu kwa kipindi hiki.
Athari ni kubwa sana kwa sababu wafanyakazi ni wengi na wafanyakazi wote hao wanataka kulipwa. Hakuna alikuwa anategemea yeye kuwa labda atalipwa tu hivi hivi, kwa sababu kinachotegemewa kuwalipia wafanyakazi mishahara yao ni mapato ambayo tunaingiza kutoka kwa wageni. Sasa wageni hatuna, hilo pato la kuweza kuwalipa wafanyakazi ni mtihani.
Since the news came about the COVID-19 one, I think the 24th or 23rd of March, continuing our purpose as a Hyatt company to care for our guests, associates, and owner, we decided to temporarily close the hotel in order to extend the safety of our associates and to implement it all the barriers against the virus. So we also brought a lot of gel sanitizer, masks. We provide that to all our associates.
Kwa sasa hivi shughuli zetu sasa hivi ni kulikarabati hili jengo. Haya majengo ni majengo ya zamani, ingawa ni kawaida kila mwaka tunakuwa tunayakarabati, kwa Kiingereza tunafanya renovations. Mfumo ulikuwa si kama huu wa kipindi hichi cha corona, lakini sasa hivi tunakuwa tumeshika kazi zaidi. Tunatengeneza pale sehemu ambapo pamebomoka, sehemu ambapo panatakiwa kufanyiwa matengenezo, sehemu nataka kupigwa rangi panataka kupigwa rangi, kuna ngazi zinataka kuchunwa na kuwekwa sawa. Yote haya ni masuala ambayo tunafanya, tunatumia kipindi hichi cha mapumziko kuzifanya hizo kazi.
Omar Ali Omar, ambaye anasafirisha watalii kwenda visiwani Changuu na Bawe, amesema baada ya kukosa wageni wameamua kuvipandisha juu vyombo vyao.
Hali hii imetuathiri sana kwa sababu kwanza sasa hivi kusema ukweli mfumo wetu wa kazi umekuwa mbovu kabisa, kwa sababu hakuna hata mgeni mmoja ambaye tunampata katika kipindi hichi kufanya naye kazi, labda kutoka naye hapa tulipo na kwenda naye huko kunakohusika katika safari za baharini, labda kama kwenda snorkeling, kwenda huko Prison Island. Kuna sehemu vile vile inaitwa Nakupenda Beach, huwa tunapeleka pia wageni, lakini sasa hivi shughuli hizo zimesimama kabisa, yani hakuna mwendelezo wa hizo shughuli mpaka sasa hivi. Na kama mnavyoona pia kuna baadhi ya wenzetu boti zao tayari wamezipandisha juu kwamba kazi hakuna, na vile vile tukiangalia huku pwani tunaziona boti zimekaa vile hazina kazi yoyote.
Ufungwaji wa hoteli hizo unakuja kukiwa na msimu mdogo kwa kawaida wa wageni hapa nchini. Ni Juma Mbaruk, ZBC.